Baby, I miss you, baby. Wasanii wengine ni wale ambao wamewakaga afu wakazima.
Mm, mm,
So for me kusema ni connect kwao inaniomba strategy kubwa sana, na wakati hiyo strategy ambayo naweza nikaitumia sijaifikia.
mm,
Kusema ukweli, kama jinsi navyochukua picha zangu kwa ngambo za huku kwetu inakuwa vigumu sana kumpata mume, lakini mimi sijali kwa sababu ni kitu ambacho sikukinunua sokoni.
mm, mm, mhm,
Kipaji ninacho na picha nazochukua sikununua hicho kitu sokoni eti zamani, jamani, hii kutoa haya usoni ni ngapi hapa, sijavinunua sokoni.
mm, mm,
So mimi nimejiambia I don't mind kwa sababu mimi si msanii wa kwanza kuwa very sexy, kwa sababu nikiongea very sexy that means nipo sexy sana kwenye mitandao.
mm, mm,
Sometimes nachukua hata picha navaa G-string afu nachia, yani naachia tu kwa nyuma watu waone.
mhm. Yes. Yeah.
So kwa ngambo za huku zinakuwa kama vile ni ngumu sana kupata mume, but najua tu one day nitapata mume kwa sababu Beyonce huko wanacheza hata kwenye maconcert matako wazi na wanaolewa.
Mm, mm, mm.
So nikikukosa nusu saa nakosa raha sitati, weka vocha washa data japo kwa WhatsApp tuchati.
Unasema eti
Nimeandaa chakula kizuri, nimeshapika karibu tule, kipo mezani toka asubuhi, samaki sangara ugali tembele. Hata wasinisimamie, yani ananipa appointment tuonane siku fulani, alright, naenda tunaonana, mapenzi yanaanza hapo hapo.
Mm, mm. Ah.
So mtu akitokea anasema Nelly, napenda kazi zako, napenda nizisimamie na napenda uwe mtu wangu, mpenzi wangu. Nijue sasa ni mpenzi gani, kwa sababu mimi na pepu zangu siendanagi na mtu ambaye anataka ambiance.
Mm,
Like wale unataka tukue tu wa ambiance and then unataka kunisupport kabisa.
mm, mm,
Pepu zangu hazihitaji, kama niziite pepu kama spirit sijui.
mm.
Yani hapo sipendagi, so vinanikosti sana kutumika peke yangu.
Mm. Iteka ridasanzwe kuri mwese mudahengeshanya kudukurikirana kuri Indundi TV, dusubire tubahe mwaramutse canke mwiriwe umwe wese bivanye n'aho aherereye, ariko kandi turabifuriza ibyiza bidasanzwe kuri mwese. Nk'uko rero tubikora, twama tubazanira abantu bafite impano zitandukanye hirya nino. Ashobora kwibaza uno munsi uyu mwigeme turi kumwe asanzwe akora ibiki, ni ibiki ashoboye. Uno munsi rero aza kunkundira atubwire byinshi byinshi cyane ku byo asanzwe akora, ariko unkundire kwanza mbanze ndamuramutse n'amahoro.
Amahoro.
Ku bantu ngo ikirundi ngo ari ukuntu ngo bitameze neza. Eh?
Yeah.
Yes, ngo nuko ngo barabikora ugasanga bamwe birakunda ko babandanya bariko barabikora mu gihugu cyangwa bakabikorera no hanze y'igihugu, byose bikagenda neza. Habari yako?
Nzuri.
Kuna watu ambao wanasema tukiweza kumwangalia Nelly, tunaona tunampatia uraia mwingi, mara Mrundi, mara Mkongo, mara yani sijui wewe tumeweza kupata leo uweze kutuambia sa Nelly tumchukulie wapi?
Kusema ukweli watu wakiona Nelly au tuseme Queen Nelly waone Mkongo ambaye amechanga na Mrundi.
Mm. Mhm.
But for me najua kuwa sisi wote wa Afrika ni wamoja.
Mm.
As long as uko mweusi, that means hatuna kabila.
Mm. Mm.
Kwa sababu sometimes nikifika Tanzania wanasema mi Mkenya.
Mhm. Mhm.
Nikifika Zambia wanasema mi Mzambia. Nikifika South Africa wanasema mi Mzulu. So for me naona kuwa sisi wote wa Afrika ni wamoja.
Mm. Mm. Yes, kwa siku ya leo tunataka kuongelea sana kuhusikana na mziki wako.
Okay.
Lakini kuna wale ambao walikuwa wanakuona huko kama video queen, au mara wanakuona unatoa miziki yako. Ni kipi ambacho unakipa kipaumbele kwa hizo kazi mbili?
Kusema ukweli kitu ambacho nakipa kipaumbele ni kazi zangu kwanza za music kama mwimbaji, kama artist.
Mhm. Mm.
Mimi ni msanii mwimbaji, lakini pia nikiangalia wale ambao wananifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii, mimi najikuta kuwa napendezwa na nastahili kuwa video queen pia.
Mm. Mhm. Sasa huko huko kwa mitandao ya kijamii kuna wale ambao wanakuona kivingine. Mtu akimuona Queen Nelly anamuongelea kihivi, sijui wewe kivyako, hasa kama upande wa wazazi, majirani ambao wanamuona sasa kwa mavazi yake tu, sijui wewe upande wako ili huwa unalichukuliaje?
Kusema kweli ni vigumu sana kuvichukulia because sometimes unakuja kukuta comment ambazo zinakufanya hata ubongo utikisike.
Mm. Mhm.
But sijali sana kwa sababu naona ni kazi. Ile ni kazi na Kuwa kule kwenye mitandao ni mitandao na mitaani ni mitaani.
Mm. Mm.
So naweza nikasema kuwa I always nawaambia watu mara nyingi kuwa I'm two in one. Niko mtu mbili kwa mtu mmoja.
Mm.
Nafanya kazi ni kazi na nje ya kazi niko mtu mwingine.
Mm. Mm. Hapo hapo sasa kwa mtu akisema kwamba hii ni kazi, kwa kufanya kazi hasa kwa wanawake, ni vipi kwa kuweza kutumia mitandao ili na wewe uweze kuboresha? Ni lazima uweze kufanya kama vile ambavyo Queen anafanya au kuna kila mtu anaweza akatumia mitindo yake na akafikisha kazi zake kwa washabiki zake?
Kusema ukweli ni bora kila mtu atumie mitindo yake kwa kufikisha kazi zake kwa mafans na kwa kutangaza kazi zake kwa mafans.
Mm. Mm.
Ni kutumia mitindo yako tu, sio kumkopi mwingine ndo unafaulu, hapana.
Mm. Mm. Eti nikikuwa da naweza kuwa hivi, nikikuwa Southern ninaweza kuwa hivi. Queen, ni wapi, ni nchi gani ambazo umeshazitembelea kwa sasa?
Nimesha tembelea South Africa, nimefika Swaziland, nimefika Namibia, nimefika Zimbabwe, Zambia, Tanzania, Congo, Burundi, Rwanda.
Mm. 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 Yes, ukijaribu sasa kuweza kuangalia kuhusikana na kazi, mi nataka tukue sana upande wa wanawake. Huko kote ambapo umetembelea, uliona utofauti gani na hapa nyumbani?
Kusema ukweli, huku nyumbani kwa chini tunakuwa na maisha mazito sana, ingawa kama tunazipiganisha huku na kule, but huko juu tunakuwa kama vile tuna urahisi sana wa kuishi, kwa sababu viraka vya kazi viko vingi, na wanasema kuwa mdharau kazi kufa maskini.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa nchi zetu huko za juu, kama udharau kazi, unajikuta unakuwa na kale kaangalau kako ka mwisho wa mwezi na kana kufanya siku ziendelee.
Mm. Mm. Kwa upande sasa wanamuziki, kusema uweze kupata kazi, wewe kama mwanamuziki umefanya kazi zako, wapi ni rahisi ukiwa hapa nyumbani na ukikuwa nje ya nchi?
Kukua nje ya nchi ndio iko rahisi sana.
Mm.
Yeah.
Kama Queen anaweza akatuambia ni wapi ambapo wameweza kumpenda na akatokea kwa show akazifanya.
Kusema ukweli, mimi kama mimi kote napendwa.
Mm.
Nikiangalia South Africa nikifanya concert napendwa, nikiangalia hapo Congo nikifanya concert ndo haswa wengine hata wanakuwa kama vile chawa zinawapanda kichwani.
Mhm. Mm.
Nikiangalia hapa Burundi bado sijabahatika kuwa kwenye concert hata moja.
Mhm. Mm. Na wewe unadhani kwamba inatokea wapi, nyumbani kabisa sehemu ambao upo lakini hujaaminika uweze kuitiwa kwa show?
Maybe ni kwa sababu sina ma contact nyingi za wasanii wenzangu na wale ambao nina nao contact kama Big Fizzo most of the time anakuwa nje ya nchi.
Mhm. Mm.
Nikiangalia T-Max pia naongea naye lakini ipo nje ya nchi.
Mm.
Nikiangalia wasanii wengine wengine ni wale ambao wamewakaga afu wakazima.
Mm. Mm.
So for me kusema ni connect kwao inaniomba strategy kubwa sana, na wakati hiyo strategy ambayo naweza nikaitumia sijaifikia.
Mm. Yes, hii kutumia mavazi tofauti kwa mitandao ya, kuna vitu ambavyo huwa inapotezea mtu. Wewe kwa vile ambavyo unasema hivi nimeshaga vipoteza kutokana na jinsi nilikuwa najiachia, ni vipi?
Kusema ukweli, kama jinsi ninavyochukua picha zangu kwa ngambo za huku kwetu inakuwa vigumu sana kumpata mume, lakini mimi sijali kwa sababu ni kitu ambacho sikukinunua sokoni.
Mm. Mm, mm. Mhm.
Kipaji ninacho na picha nazochukua sikununua hicho kitu sokoni eti zamani, jamani, hii kutoa haya usoni ni ngapi hapa, sijavinunua sokoni.
Mm. Mm.
So mimi nimejiambia I don't mind kwa sababu mimi si msanii wa kwanza kuwa very sexy, kwa sababu nikiongea very sexy that means nipo sexy sana kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Sometimes nachukua hata picha navaa G-string afu naachia, yani naachia tu kwa nyuma watu waone.
Mhm. Yes. Yeah.
So kwa ngambo za huku zinakuwa kama vile ni ngumu sana kupata mume, but najua tu one day nitapata mume kwa sababu Beyonce huko wanacheza hata kwenye maconcert matako wazi na wanaolewa.
Mm. Mm. Mm.
So
Unasema eti one day unaweza ukampata. Kuna yule ambao ameshajitokeza na anapenda tabia zako.
kuna yule ambaye yupo, lakini kusema kweli yeye hataki nifanye muziki, anataka niache.
Mm. Mm, mm.
Sasa na mimi namwambia nikikwambia nitaacha na kudanganya, kwa sababu music kwetu ni kama drug.
Mhm. Mm. Na mwisho wa siku itamalizikaje? Utaamua kumwacha au utaacha mziki?
Kusema ukweli mimi kwanza nimempiga X.
Mhm.
Hata kama ana pesa ananipenda kweli na mimi nimemkubali, lakini kwa sababu tu hapendi muziki wangu nimepiga X lakini bado tuko.
Mm. Mm. Yes, kwa ile video ya Mr. Champagne kila mtu amezungumza, waliweza kubusiana vikakuwa, yani hata upande wa Mr. Champagne mwenyewe akasema mimi sikuweza kubusiana naye. Wewe hapo hukupata tatizo lolote?
Kusema ukweli mpenzi wangu anaishi South Africa na anamjua Champagne.
Mm. Mhm.
Ilimuuma sana, lakini nimemwambia babu we, itabidi uchukulie simple, kwa sababu mimi ninawe kama mpenzi wangu, Champagne na mpenzi wake.
Mm. Mm.
Na ile ilikuwa video ya kwanza kwenye album ya Champagne.
Mm. Mhm.
So kama tumebusiana, that means imetokea tu tuko kwenye action. Haijamaanisha kuwa tumeendana kwa chumba.
Mm. Lakini Mr. Champagne anadai kwamba hii sio busu, tizama vizuri, kweli ilikuwa ni buswa?
For me naweza nikasema kuwa ilikuwa busu ya kawaida, lakini hata mpenzi wangu mwenyewe amesema ilikuwa ametumikisha kama neno ya Kifaransa eti tire langue.
Mm.
I don't know what is that. As a guy, sio tire langue kama gisi unavyofikiria.
Eh. Yes, mi nadhani kwamba ni shida ambao huwa mnaipata sasa nyie ambao mnataka kukuwa ma video queen.
Lakini yeah.
Wewe upande wako kuachana na hiyo shida ya mpenzi, ni kipi ambacho unaweza ukaambiwa ufanye ukaona ni kigumu sana japo ni kazi?
Kusema ukweli, nikimpata mume ambaye amependa mimi na kazi yangu, nitakuwa naenda naye kwenye kazi zangu zote.
Mm. Mhm.
Na unajua pale ambapo umeshakuwa kwenye mahari ya mtu au unakuwa tayari kuolewa na mtu ambaye anasupport kazi yako, ni lazima umuheshimu.
Mm.
Kwa sababu nikitoa mfano kidogo kwa Diamond na Zuchu, walianza kazi ya sponsor, management, nini na nini, mapenzi ilitokea.
Mm. Mm. Mm.
Na ilipotokea ukiangalia collabo zote ambazo Zuchu amefanya wakati yuko kwenye mahusiano na Diamond, hakuna mtu alikuwa anamsogelea.
Mm. Mhm.
Hakuna mtu wa kumbusu, wa kumsogelea, wa kumshika, hamna. So for me is what I can do.
Mm.
Nikikuwa kwenye mahusiano ambayo iko serious au nikitolewa mahari, hapana mahusiano ambayo iko serious, cause mahusiano yanadanganya kila siku.
Mm. Mhm. Yaani we muhimu hapa mahali kidogo.
Nikiwa na mtu mahari, kwa sababu pale najua we mwenyewe utahitaji mahari yako iende na maji.
Mm.
That means tuko serious pale, kwa sababu muda wote unaweza ukanipeleka kwako.
Mm. Mhm.
Pale najua hakuna mwanaume kwenye action anaweza kanibusu au mimi nimbusu mwanaume.
Mm. Ya, na jinsi unavyojiamini wewe mwenyewe kama queen, unaona kwamba mahari yako inaweza kapeleka ngapi?
Kusema ukweli, mimi mali yangu, kwa sababu mimi niko hard working natumika sana na namuomba kila siku Mwenyezi Mungu anipatie mume ambaye anatumika sana.
Mm. Mm.
Na mahali ambapo mume wangu anaweza kanioa ikiwa ndogo sana ni dola 7,000.
Mhm. Hapo atakuwa kama atakuwa chini hawezi akampata queen kama atakuwa hana hizo.
Chini sana. Nimeshakapata wa 2500, 3,000, lakini sikukubali.
Mm. Mhm.
Nimesema ni 7,000. Ni bora mimi nimuongezee mpenzi wangu au mume wangu to be dola 3,000 aeneze 7,000 kama iko na 5,000.
Mm, ila yani kwenda kwa wazazi wariziki. Mm.
I think itakuwa kwangu kurizika na kwa babangu nimridhishe, kwa sababu nimemwahidi kuwa babangu taniowesha kama gisi ipaswavyo, gisi mimi nitapenda.
Mm. Mhm. Naam, ndio kama hivyo umeshasikia kwamba mahari yake sio kawaida. Sasa tuende kwa kazi zako wewe kama queen, ukiangalia muziki yako unavyoitoa na kile ambacho unakiingiza, kile ambacho unachokitoa na unachokiingiza, unaridhika?
Sijaridhika bado kwa sababu toka nianze music mwaka 2017 hadi sasa nafanya kwa pesa zangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu sometimes management inatokea, wasponsor wanatokea, lakini tunashindana kwa sababu wanatanguliza mapenzi mbele.
Mm.
So for me naweza nikasema sijaridhika because I need a sponsor, I need management.
Mm. Mm. Unataka ambaye atakuwa sponsor au management, lakini asileti mambo ya mapenzi. Alafu kuna wakati ambao mtu alipenda kazi zako na anatokea kukupenda. Unaona kwamba huwezi ukafanya kazi na mtu ambaye mko naye kwenye mapenzi.
Naweza nikatumika na mtu kama huyo kama kumsoma kwanza, kwa sababu ukiangalia wengine ambao nimewakataa wasinisimamie, yani ananipa appointment tuonane siku fulani, alright, naenda tunaonana, mapenzi yanaanza hapo hapo.
Mhm. Mm. Mm. Ah.
So mtu akitokea anasema, Nelly, napenda kazi zako, napenda nizisimamie na napenda uwe mtu wangu, mpenzi wangu. Nijue sasa ni mpenzi gani, kwa sababu mimi na pepu zangu siendanagi na mtu ambaye anataka ambiance.
Mm.
Like wale unataka tukue tu wa ambiance and then unataka kunisapoti kabisa.
Mm. Mm.
Pepu zangu hazihitaji, kama niziite pepu kama spirit sijui.
Mm.
Yani hapo sipendagi, so vinanikosti sana kutumika peke yangu
Mm. Na hiyo inakuwa ni ngumu sana, inapenda kutokea wanawake.
sana.
Ni kipi hasa cha kuweza kuwashauri wanawake ambao wanataka kuingia kwenye music?
Kusema ukweli, kuwashauri wanawake wenzangu ambao wanataka kuingia kwenye music, unaweza ukakuwa musician, unaweza ukakuwa very sexy, lakini heshimu mwili wako.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiheshimu mwili wako, wataendelea kupenda kazi zako bila kuwa na chanzo ya kukuongelea kuhusu mwili wako.
Mm. Mm.
Kwa sababu unakutanishaga watu wengine, ah, ule anaimbaga vizuri lakini kila mtu, ni wa kila mtu. Ndio kitu kwa wanasemaga, ni wa kila mtu.
Mm. Mm. Mm.
So for me what I can say, waingie kwenye music, wakaribie, lakini waheshimu mwili wao.
Mm.
Music si rahisi.
Yes, na ni miaka ngapi sasa unamaliza uko unaofanya mziki na ni kipi ambacho unashukuru kwa sasa?
Nikisema miaka ngapi? Okay, acha niseme toka mwaka 2017 mpaka leo.
Mhm. Mm.
Sijui ni miaka ngapi watahesabu. And then nikiangalia kipi ambacho nimefurahia ni ile kukua, kujulikana.
Mhm.
Yaani inajulikana mpaka kuna wakati unaonaga mtu anatokezea, Queen Nelly ule, wewe si ni Queen Nelly? Okay, ni mimi. Please nipate picha. Unaona kile kitu kwenye hii career yetu kinatupatia furaha sana.
Mm.
Ukiona kweli kuna watu ambao wanahitaji wakuone, wapige picha nawe.
Mm.
Unaona watu wengine wanaona wakiona ulipiga picha unavaa kanda mbili, wanasema like wow, Queen Nelly anaweza kavaa kanda mbili. Unasikia kama vile kumbe watu wananifikiria vingine sana.
Mm.
And that is good.
Na kutokana sasa na mapato, kipato, pesa, unajengaje hichi kipaji chako ili ikupe pesa?
Kuijenga kweli najitahidi kuijenga, lakini mwenyewe kwanza najenga kazi zangu ambazo zinanisapotia hii kazi, kwa sababu mimi ukiangalia South Africa mimi ni mchuruzi.
Mm. Mhm.
Nafanya uchuruzi wa samaki, naingia Zambia nauza samaki, pia nauza vitenge, kama sivitoi huku nyumbani mara nyingi nauza vya huko huko South Africa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Afu pia nafanya tu kazi tofauti tofauti ya kusema niingize huku kadogo huku kadogo huku kadogo, na ndio na push music yangu.
Yes, huko huko ku music na umeshajitahidi umefanya hivyo. Kazi zako ambazo zipo hivi ambao mashabiki wako waende kuziangalia ni zipi?
Kwa sasa nina kazi mpya video ambayo inaitwa I Miss You, na nimetoa audio ambayo inaitwa Nikwambie.
Mm. Mhm.
Kazi zipo nyingi sana. Yaani wakiingia tu YouTube wataona kazi ziko nyingi, lakini mpya ni hiyo I Miss You.
Mm. Mm. Yes. Yes, hapa hapa kupitia hichi kipindi tutakuwekea linki moja kwa moja kukupeleka kwa YouTube yake uweze kuangalia hiyo I Miss You na hizo zingine zote ambazo zipo. Ni nyimbo yako gani ambayo saa hizi unaweza ukasema hii nimeipenda na imeweza kunipeleka gharama kubwa katika nyimbo zako ambayo huwezi ukasahau?
Kusema ukweli, nyimbo ambayo imenipeleka gharama kubwa ni nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaitwa Ferrari. Iko kwenye account yangu ya YouTube.
Mm.
Ni nyimbo ambayo imenicost sana.
Mm.
Na ukiangalia kwenye hiyo nyimbo niko sexy sana, kwa njia ambayo mwanaume ambaye hajielewa anakojoa.
Mm. Mimi nakwambia.
So imenicost sana hiyo nyimbo.
Hmm. Mm.
But nikiangalia kwa nyimbo zingine, nina nyimbo kama mbili, I Miss You na Nakupenda, ambayo nimeimba na Sadi Baba.
Mm.
Imenicost nazo.
Yes, mi naweza nikasema tu hasa kwa mitandao yako tu, zile video ambao huwa unachukua, zile picha ambazo ambao unakuwa unaweka, mashabiki wako upande wako unakuta wengi wanapenda hivyo au wengi wanakushauri uache.
Kusema ukweli, wengi wanapenda hivyo.
Mm.
Okay, tuseme kwa mashabiki, unaonaga maybe 50% wako kwa ngambo ya hivyo, 50 wako kwa ngambo hapana hivyo.
Mm. Mm.
Au kute 60 au 70 wako hivyo au hawapendi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So inakuwa kama vile ni mchanganyo kidogo. But for me, nakuwaga tu natizama tu naangalia.
Mm. Niambie, mi niambie tu unawaahidi nini? Utaendelea kuwa hivyo wakupende hivyo au unajipanga kuweza kubadilisha?
Kusema ukweli wanipende tu hivyo, kwa sababu ukiangalia page yangu ya Facebook, hapa recently nimeachia picha nyingi sana ambazo niko sexy.
Mhm. Mhm.
Wamoja wamelalamika, wengine wafurahi, wa journalist walisema, wanaume wa kike nao ambao wanaolewa wamesema.
Mm. Mm. Mm.
Afu tukaingia kwenye mwezi wa kina mama, nikaachia picha za vitenge, mabubu nini, wakakuwa kama vile wameridhika.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikasema hivi, mnaonaje nikiimba kwenye, nikiwa na show one day niimbe navaa kitenge au gauni tu bubu?
Yeah. Mm. Yes, kuna wale ambao wanakufuatilia alafu hawaelewi maana gani wewe unaweka hivyo na ni kipi ambacho ni target yako ni ipi. Basi ndio muda wa kuweza kuwaambia ambao wanatusikiliza wajue mimi nikifanya hivi target yangu ni hii, au nikifanya hivi, kila mtu aelewe.
Kusema ukweli, mimi nikiposti picha ya sexy, target yangu ni watu wajue kuwa mimi ni msanii.
Mm. Mm. Aha.
Na kama vile watu wanavyosema msanii wa Mungu, msanii wa shetani. Hakuna msanii wa Mungu na wa shetani, but I'm a R&B artist, siko gospel artist.
Mm. Mm. Mhm.
Siimbi nyimbo za kanisani. So mimi nikiposti vile, mnipende hivyo hivyo. Na nikiposti nimevaa kitenge au bubu au nimevaa hivi, nipende hivyo hivyo, kwa sababu siwaahidi kuwa naweza nikaacha picha ya sexy.
Mm. Mm. Mm.
Nikiwa kwenye swimming pool naoga, nitaposti picha ambayo navaa chupi na sindiria.
Mm.
Nikiwa kwenye concert nitavaa gisi nitavaa, nikiwa kwenye restaurant nitavaa gisi nitavaa. Yaani nyinyi mko tu hapo kupokea vitu ambavyo nawaachia na post.
Mm. Na hapo sasa malipo yako yanakuaje?
Kama unaona nilifanya hivi na naridhika na hivi kwa sababu mimi kuna kitu ambacho naingiza kama malipo kwangu.
Kusema ukweli, malipo sasa inakuwa ile ni siri yetu sisi, kwa sababu mitandao gisi inavyotulipa, hautaambia mafans nimelipwa hivi.
Mhm. Mm, mm.
Yeah, inakuwa siri.
Na chochote cha kuweza kusema kutofautisha sasa mtu baki na msanii, kuweza kuvitofautisha ile inasaidia nini msanii kujitofautisha na mtu mwingine?
Kutofauti.
Mtu akikuona tu anaona wewe ni msanii, inamsaidia nini msanii kama ambaye anatusikiliza saa hizi achukue nini?
Kusema ukweli hiyo question inakuwa kama vile inanichanganya.
Kujitofautisha msanii. Ukikaa uko sexy, mtu atasema hivi huyu mtu ni msanii. Ukiwa huko huku kwenye kibanda umeuza vitu, huyu mtu ataona ah, huyu yuko hivi. Yani kule kukaa utofauti, msanii kukaa huko utofauti.
Okay. Utofauti ni nini?
Mm.
Utofauti ni zile kazi ambazo unafanya watu wanajua Queen Nelly anaimbaga.
Mhm, mm.
Kwa sababu tukisema kwa nguo,
Mm.
hata nikipita navaa kama hivi sasa hivi, yule mtu ambaye anajua mimi ni mwimbaji atajua msanii yule amepita.
Mm. Mhm.
Msanii amevaa gauni ndefu.
Yaani sio lazima uvae hizo nguo fupi, sio lazima Mm.
Si lazima uvae hizo nguo fupi kwenye area ambayo unaishi au nini, kwa sababu kwanza mimi hapa kama mchana sipendagi kuvaa nguo fupi, kwa sababu sipendi ngozi yangu ikuwe na tatizo ya jua na nini.
Ehe. Mm. Mm, mm.
Lakini kama mimi nasooka usiku na mpenzi wangu, naweza nikavaa nguo fupi because niko msanii, nataka kila mtu anione usiku aseme ule ametoka na msanii Queen Nelly.
Mm.
Lakini mchana kabisa hapana.
Mm, mm. Na hiyo sasa inasaidia nini kutofautisha masaa mara hivi mara hivi?
Ni mimi sasa.
Ah, ni wewe.
Kwa sababu kuna wasanii wengine mchana wanavaa sexy sana kwa sababu ni msanii.
Mm, mhm.
Lakini mimi nawaambiaga watu kila siku I'm two in one.
Mm.
Nikisema I'm two in one, kuna sehemu naweza nikavaa nguo kabisa, mtu anasema no man, Queen Nelly iko sexy sana. No man, Queen Nelly uko uchi.
Mm.
Wale wengine wanasema uchi tunavaaga uchi, kama uchi unavaaga hujui.
Mm, mm.
Lakini nikikuwa ngambo zingine kama nyumbani, mtaani, naweza nikavaa dira na mimi nikaenda.
Yes, mi nadhani kwamba tumeweza kuelewa vingi kutoka kwako. Kwa kumaliza tu tuweze kuambia mashabiki wako ni kipi unawaandalia, kipi wasubiri kwako, wakusapoti vipi?
Kitu ambacho naweza nikaambia watizamaji wetu, mafans ambao wananifuatilia, naomba muendelee kunifuatilia na kunisapoti kwa mitandao yangu ya kijamii.
Mm. Mm.
Tukianza YouTube, naitwa Queen Nelly Africa, utaona kazi zangu zote hapo. Nikienda Facebook ni Official Queen Nelly.
Mm.
Nikienda Instagram ni Official Queen Nelly, TikTok ni Queen Nelly Africa. Kwa sababu nikisema Twitter ni wachache wana Twitter.
Mm.
So for me naweza nikasema muendelee kunifuatilia, na kabla ya hiyo I Miss You video ambayo ina trend right now, na hiyo nikwambie audio, kuna kazi ambayo naitarajia niifanye kabla sijaruka kurudi South Africa.
Mm. Mm. Yes, ametuambia kwamba anataka mtu ambao atakuwa naye na apende kazi zake waweze kuwa naye kama mpenzi. Sijui Queen Nelly unapendaga mwanaume wa aina ipi?
Kusema ukweli mimi napenda kwanza mwanaume mwerevu.
Mhm.
Nikisema mwerevu, sijui kama Kenya, Tanzania wanajua hiyo kitu mwerevu.
Mm, mm.
Yule ambaye ameerevuka. Napenda mwanaume mwerevu, napenda mwanaume ambaye ananukia vizuri.
Mhm. Mhm.
Yaani mimi okay, let me say usikose pesa sana mfukoni, lakini unipatie harufu nzuri.
Mm. Lakini na hiyo ya pesa izingatie.
Pesa iwe isiwe nyingi sana, kwa sababu sitakwambia uninunulie gari, uninunulie nyumba, na wakati wewe mwenyewe hauna gari, hauna nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nukia kwanza vizuri, vingine vitafuata pole pole.
Yes. Mm. Yes, tumekuwa pamoja na Queen Nelly na umeweza kumwelewa sana, lakini asiondoki kiivo bila hata kutuimbia kidogo tuweze kuagana. Mhm.
I miss you baby, I miss you baby. Nikikukosa nusu saa nakosa raha sweetheart, weka vocha washa data, japo kwa WhatsApp tuchati. Nimeandaa chakula kizuri, nimeshapika karibu tule. Kipo mezani toka asubuhi, samaki sangara ugali tembele. Najisi upweke kitandani, na misi tabasamu lako la usoni, na unavyonishikaga kiunoni, wanipara mwengine sioni. Share I love you baby, hata kwa ndoto nikuone.
Yes, nadhani kwamba umeweza kumsikia Queen. Mimi nadhani kwamba siku nyingine ukikuwa na chochote kipya utaweza kutokea hapa kwa Indundi TV uweze kuwafikishia mashabiki wako.
Bila tatizo.
Asante sana na tutoe asante sana kwa nyinyi wote ambao mmeweza kutufuatilia. Hii ni Indundi TV, tuendelee kuwa na nyinyi na nyinyi muendelee kuwa na sisi ili tuweze kufikisha vipaji vyetu huko mbali. Niseme tu uendelee kufuatilia vipindi vyote ambavyo vinapita hapa kwa Indundi TV.